Urusi leo imeituhumu Marekani kwa kuhusika katika shambulizi la droni lililonukuliwa kumuua Rais Vladimir Putin katika ikulu ya Kremlin. Lakini Marekani kupitia msemaji wa Baraza la Kitaifa la Usalama la White House John Kirby amekanusha hayo. Jacob Safari ana mengi kuhusiana na yanayojiri katika mzozo wa Urusi na Ukraine katika ripoti ifuatayo.
Siku moja baada ya kuilaumu Ukraine kwa kile ilichokiita shambulizi la kigaidi, Kremlin sasa imegeukia Marekani na kuinyoshea kidole cha lawama bila kutoa ushahidi wowote. Msemaji wa Rais Vladimir Putin, Dmitry Peskov, amesema Marekani bila shaka ilihusika na tukio hilo.
Tunajua kwamba mara nyingi maeneo yanayolengwa na mashambulizi hayachaguliwi na Kiev, yanachaguliwa na Washington, kisha Kiev inapewa taarifa ili ifanye mashambulizi. Kiev haina haki ya kuchagua jinsi shambulizi litakavyofanywa. Hilo pia linafanyika nje. Tunajua hili vyema kabisa.
Lakini katika mahojiano na kituo cha habari cha Marekani cha MSNBC, msemaji wa Baraza la Kitaifa la Usalama la White House John Kirby amesema Marekani haihusiki kivyovyote na kwamba Peskov anasema uongo. Kirby amesema kuwa Marekani haiungi mkono Ukraine kufanya mashambulizi nje ya mipaka yake, lakini Urusi imesema ina haki ya kulipiza kisasi na watu walio na misimamo mikali nchini humo, akiwemo rais wa zamani Dmitry Medvedev. Wamesema sasa Urusi inastahili kumwangamiza rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ila Peskov amekataa kusema iwapo Zelensky ni mtu anayemlenga katika mashambulizi yao. Hayo yakiarifiwa, Rais Zelensky katika ziara yake nchini Uholanzi leo amesema ana uhakika kwamba Rais Putin atafikishwa mbele ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu Ukraine itakapovishinda vita hivyo ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Katika hotuba iliyopewa kichwa "Hakuna amani bila haki kwa Ukraine" aliyoitoa mjini The Hague, mji ulio na mahakama ya ICC, Zelensky amesema Putin anastahili kuhukumiwa kwa uhalifu wake katika mahakama hiyo.
And I am grateful to you that The Hague, a city associated with international law in the world, is becoming a real hub of justice.
Na nashukuru kwamba mji wa The Hague unaohusishwa na sheria ya kimataifa duniani unakuwa mji wa haki, haki kwa wale wote walioteseka kutokana na uchokozi na uhalifu mwingine wa kimataifa.
Justice in the name of all those who suffered from aggression and other international crimes.
Huu ndio mwaka wa ushirikiano wetu na nyinyi.
This is the year of our cooperation with you.
Hotuba ya Zelensky ilikuwa ni wito wa kutaka kufunguliwa kikamilifu kwa mashtaka ya uchokozi katika kikao maalum, lakini kisheria mahakama ya ICC haiwezi kufungua mashtaka ya uchokozi wa kuanzisha vita. Kwengineko, polisi ya Ujerumani katika taarifa imesema itaanzisha uchunguzi baada ya taarifa kuhusiana na ziara ya Rais Zelensky nchini Ujerumani kuvujishwa katika vyombo vya habari. Gazeti moja nchini humo liliripoti kwamba polisi ya Ujerumani inajiandaa kwa ziara ya Zelensky mjini Berlin katikati ya mwezi huu wa Mei. Tovuti ya habari ya Ujerumani ya T-Online imeripoti kwamba maafisa wa Ukraine wamevunjwa moyo na hatua ya kuvujishwa kwa taarifa hizo.